Sisi tunawashukuru vijana kwamba wamechukua hatua badala ya kukaa tu kulalama kwamba hakuna kazi, hatuna ajira. Wao wamechukua hatua kwamba wanataka kufanya kazi na sisi tuko tayari kufanya nao kazi. Leo tunaanza kwa kuwawezesha kwa hizo pikipiki 5 ambazo zina gharama ya takriban milioni 12. Leo watazipata hapa, na kama wanavyoahidi wao wenyewe kwamba watalipa kwa uaminifu. Vijana wote ambao watahitaji kujiajiri hapa Iziwa kwenye eneo la bodaboda, sisi tuko tayari kufanya nao kazi, alimradi wawe waaminifu, kwa sababu mnafahamu sisi tunapowawezesha hawa vijana wengi wao hawana dhamana, na sisi hatuwahitaji wao kuleta dhamana ili waweze kuwezeshwa. Tunachohitaji ni uaminifu wao, na ndio maana tunaanza nao taratibu mpaka tunapozungumza sasa. Bodaboda wamejitahidi sana upande wa jiji kusimamia mikopo hii, na hakuna bodaboda hata mmoja anayesumbua kulipa mikopo, na kwa hivyo inatusaidia kuwafikia vijana wengi zaidi. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwapongeza bodaboda jiji, lakini pia naamini bodaboda wetu hapa Iziwa pia watafanya vizuri ili tuwafikie vijana wengi zaidi. Lakini pia hapa nimewaona vijana wengine ambao sio kwamba kila kijana sasa ataendesha bodaboda. Wako vijana ambao wanafanya biashara nyingine, nao tuko tayari kuwawezesha. Watakuja kwetu na sisi tutawaelekeza namna ya kufanya ili tuweze kuwasaidia wajikwamue nao kiuchumi. Kwa hiyo fursa ziko wazi. Kiongozi wa kituo hapa ataweza kuwaunganisha na sisi, na sisi tutafanya hiyo kazi. Lakini hapa nimewaona pia kina mama wengi ambao nataka kuamini wanajishughulisha na biashara. Nimemwona mmoja ana kindoo kwa mbali pale, sijajua anauza nini. Lakini ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, na nyinyi pia tuko tayari kufanya nanyi kazi. Hawa vijana ambao wanawezeshwa kwenye eneo la bodaboda ni mojawapo tu ya makundi ambayo taasisi ya Tulia Trust inawawezesha. Lakini tunawawezesha kina baba kwenye makundi yao, tunawawezesha kina mama kwenye makundi yao, kila mmoja katika ile shughuli ya kiuchumi ambayo inampatia kipato kilicho halali, sisi tuko tayari kufanya naye kazi. Na kwa namna hiyo milango iko wazi, biashara ya aina yoyote. Hata nikasikia hapo Nsoho kuna kikundi ambacho wao wanafuga nyuki na wao tumewakopesha. Kwa hiyo sisi tunashughulika na kazi zote, msije mkaona sasa boda boda peke yao, sisi wengine itakuwaje? Hapana. Aje mama ntilie na yeye atakopeshwa, aje muuza genge na yeye atakopeshwa, aje muuza chochote, alimradi anafanya shughuli ambayo ni halali na inamletea kipato. Na sisi tunatamani kila mmoja umaskini umtoke, na ili umaskini ukutoke lazima ujishughulishe, na sisi tuko tayari kukuwezesha ili uweze kujishughulisha. Kwa ndugu zangu, sitaongea maneno mengi sana, lakini niwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi, asanteni sana. Sasa baada ya kuzungumza haya ambayo yanahusu uwezeshaji, nimalizie na jambo moja ambalo pia ni la msingi kwetu sisi bodaboda, lakini kwetu sisi wanaiziwa pia. Tunatamani wanaiziwa, wana Mbeya mjini wawe na bima za afya. Na sasa kwa sababu tumeshaanza kazi, nilizungumza kipindi kile cha kampeni na nirudie tena, natamani wanaiziwa wote wawe na bima za afya. Hapa hata nikiuliza wangapi wana bima za afya jamani? Yaani anayeenda hospitali halipi, anatoa tu kikadi. Nani ana bima ya afya hapa?
Mimi hapa.
Haya, wamenyosha wawili, baba pale na mama hapa. Sasa wawili katika kundi lote hapa tulilopo jamani, maana yake sisi wote hapa, mtu akiumwa kichwa mpaka akalipe, mtu akiugua mguu kidogo mpaka akalipe. Sasa mimi natamani tuwe na bima za afya ili tunapohamasisha shughuli za kiuchumi, basi mtu asirudishwe nyuma pale ambapo yeye, mke wake au mumewe au mtoto wake anapougua, kwa sababu sisi tumetengeneza utaratibu mzuri ambao hakuna mwanaiziwa atashindwa kupata bima. Sisi tumejitolea kwa zile kaya ambazo ni maskini, tunawapa bima, na hata hapa Iziwa wapo ambao wameshapata bima za aina hiyo. Lakini wako wale ambao wanajiweza, kama hata hawa bodaboda wao tumewawekea utaratibu mzuri, kwa sababu ile bima ni shilingi 30,000 kwa mwaka mzima, lakini mtu anaweza akawa hiyo 30,000 hana ya kulipa mara moja. Sisi tumeweka utaratibu mzuri.
Hiyo bima unalipa shilingi 100 kwa siku. Halafu ukishalipa kwa wiki mbili mfululizo, sisi tunakupa bima. Halafu wewe unaendelea kulipa shilingi 100. Maana yake ni kwamba ukilipa shilingi 100 tu kwa siku, unakuwa umewapatia bima mke wako au mme wako, alafu wewe mwenyewe wawili na watoto wako wanne, watu sita kwenye familia yako. Padogo hapo ndugu zangu. Kuna mtu kweli anayeshindwa kulipa shilingi 100 kwa siku? Hayupo. Kwa muktadha huo, hawa ndugu zetu wa bodaboda ndio watuanzishie hapa. Mwenyekiti sijui yuko upande gani, nadhani na yeye amekaa kwenye bodaboda mpya tayari. Lakini tutazungumza vizuri na mwenyekiti ili kwa kuanzia yeye atusaidie kuweka utaratibu mzuri hapa. Uanze na bodaboda wako wa kituo hiki, waanze kulipa shilingi 100 kwa siku, ili tuone wakishapata bima hawa watakuwa mashahidi kwa wengine bima zinafanyaje kazi na namna ambavyo wanaweza kuzipata. Na mimi naamini kwa hawa ambao wananisikiliza hapa wako pia wenye utayari wa kulipa hizo 100 100 kwa siku. Kama leo mwingine anaweza akaja hapa anajiandikisha analipa 100 yake. Akishalipa kwa wiki mbili mfululizo, sisi tunaleta watu hapa ili wampatie hiyo bima na aendelee kwa uaminifu kuleta shilingi 100 kwako wewe ambaye utakuwa ndo unatuwakilisha huku. Alafu sisi tutakuwa tukiendelea kuwasiliana na wewe, lakini tunatamani wanaiziwa wote wawe na bima. Sasa haimaanishi mtu atatoka kule upande wa kule mbele kabisa alete shilingi 100 huku. Sasa bei ya kuleta shilingi 100 itakuwa kubwa. Kwa hiyo tutatengeneza utaratibu mzuri ili hata anayetoka kwenye maeneo yetu ya hii mitaa mbalimbali iliyoko hapa Iziwa na yeye aweze kufikisha hiyo fedha, lakini bila kutumia gharama kubwa kuliko hiyo shilingi 100 yenyewe. Kwa hiyo tutatengeneza utaratibu mzuri, na wenye viti wetu wa serikali za mitaa pia tunawaomba na kutoa wito kwao watusaidie, na wao tumeshaelekezana haya na tutaendelea kuelekezana. Niwaombe ushirikiano ndugu zangu wanaiziwa kwenye hili eneo la bima, ili tusirudishwe nyuma kwenye shughuli zetu za maendeleo. Na wengi wetu huku wanalima. Sasa wewe akishaugua mama tena ndio hivyo, kulima huwezi, na mkopo ulichukua na kule marejesho hayasikilizi kama una mgonjwa. Kwa ni muhimu sana ndugu zangu tufuatilie kwa karibu hili swala la bima, na mimi natamani wanaiziwa wote na wana Mbeya mjini wote tuwe na bima. Na kama nilivyosema, tumeweka utaratibu mzuri, unalipa shilingi 100 tu kwa siku na unakuwa na bima mwaka mzima.